Habari zenu Tanzania. Najua sasa hivi nchi nzima ya Tanzania tunapitia kipindi kigumu sana. Tunapitia maumivu makali mno, tunapitia unyonge, tunapitia masikitiko, mioyo yetu inavuja damu. And worst of all, tuko peke yetu. Hatuna serikali, hatuna nani. Na serikali iliyopo madarakani ni haramu. Ni serikali haramu. Kwanza kabisa tusikubali kuihalalisha hiyo serikali kwa kuongelea hilo bunge, kwa kuongelea hao wabunge, sijui waziri mkuu, sijui nani. Hiyo serikali ni batili. Hilo bunge ni batili. Kwa hiyo tukumbuke kila Mtanzania unapotaja hilo bunge au unapomtaja mbunge, hakikisha unaweka neno haramu mbele yake. Bunge haramu, mbunge haramu, rais haramu, waziri mkuu haramu. Hawana mamlaka. Wamejiweka wenyewe hapo, hawajawekwa na Watanzania. Kurudi kwenye ile pointi yangu kwamba sasa hivi tuna ukiwa, tuna maumivu. Okay? Lakini tukumbuke kuwa pia Mungu huwa hampitishi binadamu kwenye majaribu ambayo yeye Mungu hana control nayo, ambayo hatoweza kumpitisha, hatopita. Kwa hiyo tutapita kwenye hili. Kuna siku tutaangalia nyuma na tutabaki, tulipitiaga kile kipindi. Tutashinda. Tutashinda. Watanzania tutashinda. Nchi yetu itapata haki. Mungu hawezi kuruhusu mashetani, mafisadi, wanyonyaji washinde. Lazima haki itatawala, lazima haki itashinda. Naombeni msave hii video. Tutashinda. Hakuna urais wa Samia. Trust me on this one. Haupo. Na mtairudia hii video. Haupo. Tutashinda. Cha maana ni kwamba tusi give up hata dakika moja. Sisi tunapitia maumivu, tunapitia hiki kipindi, wao wanaapishana, wanateuana. Yaani hakuna anayejali. Na wanafanya hivi makusudi ili na sisi tu move on kwenye tuachane na haya mauaji, tuachane na kudai haki, tuendelee na maisha mengine, tugome. Wao acha wao waendelee kuignore kwamba hakuna kitu kimetokea kwenye nchi, waendelee. Sisi tusikubali kuendelea. Sisi lazima tushikilie hapa hapa kwenye haya mauaji. Hakuna ku move on kwenye topic zingine. Sisi tuko hapa hapa, sisi tutabaki hapa hapa kwenye haya mauaji, tutabaki hapa hapa kwenye kudai haki, tutabaki hapa hapa kwenye haya maandamano ya Disemba 9. Ushindi ni wetu, lakini hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuogopa, hatuwezi kukubali kushindwa, ni mpaka tushinde. Na nimeona leo kuna mpumbavu mmoja wa huko huko CCM ambaye alikuwa ni anajifanya kama mpinzani, anakuja na issue ya kwamba sijui kamati sijui ya usuluhishi sijui kuleta amani. Hao ni wahuni, wameshapewa hela na CCM kuja kufanya uhuni. Achani nao. Sasa hivi hatuhitaji maridhiano. Tunachohitaji ni haki, tunachohitaji ni Samia ashuke chini, tunachohitaji ni katiba mpya, tunachohitaji ni uchaguzi kurudiwa. Hayo mengine hayatuhusu sisi. Tunachohitaji ni uchunguzi kwenye haya mauaji na uwajibikaji ufanyike. Haya ndio mambo tunayoyahitaji sasa hivi. Kwa hiyo Watanzania, tuendelee kupigania nchi yetu, tutashinda.